Kila kitu inapanda, inapanda. Elimu sasa inakuwa ni kama mali. Kwa hivyo sisi tulikuwa na mpango kamili ambaye bado sisi tuko na nia ya kutekeleza. Lakini mnajua yale ambayo yalifanyika. Mliona bwana nani Chebukati akikaa kama mwendawazimu, anasema mimi niko na matokeo, anakaa matokeo. Na wale Cherera na wengine wanasema pana, hii matokeo yako ni bandia. Sasa walikuwa watu saba, tatu wamesema na mmoja, wanne wanasema la. Tatu na nne, ipi kubwa zaidi? Mara hii nimeona hesabu ya Kenya ati tatu inashinda nne. Tumeona haya. Alafu baadaye sasa mmeona matokeo yametoka kwa yule mtu amepiga firimbi. Akasema pana, ile ambayo ilitolewa na bwana Chebukati ni uongo. Sasa fungua saba. Fungua saba tujue kitu gani iko ndani yako. Hapo tukisema namna hiyo tumefanya makosa. Tumefanya makosa. Ili ukweli ijulikane. Ndio tumemwambia Bwana Ruto, kama wewe unajuta, unajiringa ati wewe ulishinda, ulinyorosha sisi, fungua saba. Fungua saba bwana, unaogopa ya nini? Fungua tu. Tuone kama ulishinda tutasalimu wewe. Lakini sasa maneno yametokea ambayo haikuwekwa wakati ile. Katika mahakama tuliuliza mahakama fungueni saba, walikataa mpaka sasa. Hiyo ndio sababu tunasema fungua saba, sio? Tumesema tunaandamana kesho. Mambo ya kwanza ni gharama ya maisha imepanda sana, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule na kadhalika, sio sawa sawa, sio? Pili, tumesema ni mambo ya saba. Tatu ni mambo ya wale wanachama wa ile tume ya uchaguzi wanne ambao walisema la, wakafutwa kazi. Nasema wao warudishwe tena kwa kazi. Mnakubaliana na sisi? Mnakubaliana na sisi? Na mko tayari kuungana na sisi kesho? Roshio. Wangapi wako tayari kuungana na sisi? Nione mkono hapa. Kwa hivyo msiogope hii vitisho ya Bwana Koome. Hiyo anabweka tu. Anabweka. Hiyo yake ni kama kunyamba kwa punda. Sawa? Kwa hiyo sisi tumesema tutaendelea mbele, wapende wasi, wapende wasi, au nyinyi ni waoga? Ni waoga. Nyamakima mtakuja? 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 Wangapi watakuja waone mikono hapa? Asanteni sana. Asante sana.